Za KTN leo wikendi, karibu tena. Tuingie Tanzania ambapo mtandao wa haki za binadamu nchini humo ambao ni mwavuli wa asasi zaidi ya 200 zinazojishughulisha na utetezi wa haki za binadamu nchini humo umezindua mwongozo wa kodi kwa asasi za kiraia utakaosaidia kutatua kero za kodi kwa asasi za kiraia, ambapo kwa nyakati tofauti kero hizo zimesababisha akaunti za benki za baadhi ya asasi kuzuiwa kwa tuhuma za kukwepa kodi. Rajab Hassan anaarifu zaidi akiwa jijini Dar es Salaam.
Huu ni uzinduzi wa mwongozo wa kodi kwa asasi za kiraia. Ni kufuatia changamoto zilizozikabili asasi za kiraia katika ulipaji kodi, ambapo imebainika baadhi ya maafisa wa mamlaka ya mapato walishindwa kutofautisha asasi za kiraia zinazojiendesha bila faida na zile za kibiashara zinazotengeneza faida.
Kwa sasa hii ndio imekuja kutatua hiyo changamoto, kuona kwamba namna gani sasa sisi kama asasi za kiraia ambao kazi zetu nyingi ni za huduma za jamii na hatufanyi faida, basi zile kodi zinazohusu, kwa sababu sio nyingi sana, basi hizo tuzijue vizuri na tuzilipe kwa ukamilifu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania inakiri asasi za kiraia ni mdau mkubwa katika ulipaji kodi, na mamlaka imeahidi kuboresha mazingira ya ukusanyaji kodi na si tu kwa asasi za kiraia bali kwa makundi yote ya walipa kodi.
Hili jambo nalifanya hapa leo hakika ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho kimekusudiwa na serikali kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inafika kwa watu wote, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba kodi inalipwa katika utaratibu mzuri na kuongeza uhiari wa ulipaji wa kodi.
Maafisa wa asasi za kiraia wanaimani mwongozo wa kodi uliozinduliwa utakuwa jawabu la mustakabali wa asasi hizo ambazo ni muhimu kwa dhana nzima ya maendeleo.
Tunaamini kwamba NGO zinafanya kazi katika makundi matatu. Moja, kuwasemea wananchi ambao wako pembezoni, kuleta mahitaji yao katika midahalo mikubwa ya serikali. Mbili, kuwatetea watu ambao wanahitaji haki mbalimbali. Lakini tatu, kuidai serikali iweze kutimiza wajibu wake.
Aidha, asasi za kiraia nchini hapa zimekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Takwimu zinathibitisha mwaka 2015 asilimia 78 ya mapato ya asasi za kiraia yametumika moja kwa moja kufadhili shughuli za maendeleo ya watu kama vile kilimo, afya, elimu, maji na huduma zingine za kijamii. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.